Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, sisi mjengoni tuko vizuri kweli kweli. Pasi shaka hata wewe utakuwa uko vizuri, mwenye afya tele kabisa. Niseme tu kitu kimoja, unaposubscribe YouTube channel yetu unakuwa miongoni mwa familia kubwa kabisa ya Mangalatv. Sisi ndio channel pekee tunayekupa taarifa yenye ubora kwa 100% kabisa. Taarifa hizi huwezi kupata popote pale zaidi yetu sisi Mangalatv. Nenda Instagram, Facebook pamoja na Twitter, katufollow kama Mangalatv ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu mbalimbali za kimichezo kila wakati, muda wote utakuwa na sisi Mangalatv. Pasi shaka ikiwa muda umewadia ama muda umefika, Tanzania ikiwa inazidi kujipanga vizuri katika michuano mikubwa ya kombe la dunia, lakini timu pekee ambayo inapaswa kupewa pongezi basi lazima tukubali ni timu ya Tanzania. Hapa nazungumzia mabingwa mara nyingi Young African. Uongozi wa Young African umekuwa na upendo kwelikweli katika timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwa kufanya mambo mengi mazuri na makubwa. Tunaambiwa kabla ya mchezo wa Zambia dhidi ya Tanzania, Mwalimu Gamond aliungana na kikosi cha Taifa Stars na kwenda kuwapa mbinu namna gani wanaweza kwenda kukabiliana na miamba hiyo, jambo ambalo limepelekea mpaka timu ya Tanzania kuibuka kidedea na ushindi wa goli moja, goli hilo lililofungwa na Waziri Junior Shentembo, pasi iliyotoka kwa Mudathiri Yahaya Sodaya Pemba. Mchezaji huyo Mudathiri Yahaya kutoka katika viunga vya Jangwani, tumeona namna gani akiwa ameiva na mchezaji mwenye ubora kwelikweli, kuhakikisha anakwenda kuipa Yanga ama kuipa Taifa Stars ushindi mzito kwelikweli. Wachezaji watatu wa kikosi cha kwanza cha Young African, hapa namzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pamoja na Mudathiri Yahaya wakiwa wameanza katika timu hiyo ya Taifa Stars. Na hiyo ndiyo siri kubwa ambayo siri hiyo ilofanya mpaka kupata ushindi kwa timu yetu ya Tanzania. Basi lazima tukubali wachezaji hawa watatu ndio wamehusika kutengeneza hilo goli na kuhakikisha pia wanakwenda kuzuia ndani ya dakika 90. Pongezi waendee na heshima kubwa katika timu ya Young African kuhakikisha wanawafundisha wachezaji, wanawapa madarasa kila siku kwa asilimia ya ukubwa kabisa. Bakari Nondo Mwamnyeto ikumbukwe ndiye mchezaji pekee beki kisiki ambaye anazidi kufanya makubwa katika club ya Young African kwa misimu yote, na ndio huyo huyo beki kisiki ambaye anakwenda kuitumikia Taifa Stars, yeye pamoja na Ibrahim Bacca, beki tishio kwelikweli. Kumbuke kwa miaka yote bwana mdogo akizidi fanya vizuri, bwana mdogo akijitahidi kufanya yale yote makubwa yanayohusika katika mpira wa mguu, bila kusahau uwezo wa Mudathiri Yahaya ambao anauonyesha hivi karibuni umekuwa ni uwezo mkubwa kweli kweli. Mimi niseme tu Young African wao ndio wamehusika kutengeneza zile movement za goli na kuhakikisha pia wanakwenda kuzuia. Dondosha comment yako hapo chini, tuambie wewe unafikiriaje Yanga si waongezee wachezaji kuelekea katika kikosi chetu cha Taifa Stars? Hiyo haiwezi kuwa rahisi kwetu sisi kwa sababu Yanga inafanya vizuri. Kwa nini Taifa Stars nayo isifanye vizuri? Tuambie hapo chini kwa kuweka comment yako, nini ambacho unakifikiria kifanyike Mohamed Morocco, kocha mkuu wa Taifa Stars, akifanye ili kuhakikisha ushindi kila muda.